Kinara wa Wiper, Kalonzo Musyoka, ametoa ilani ya maandamano miongoni mwa wanachama wa Azimio na wananchi kwa ujumla kupinga mikakati ya kuongeza kodi na vilevile gharama ya maisha katika mswada wa fedha wa mwaka 2024. Muungano wa Azimio unapinga vikubwa mapendekezo ya kutozwa ushuru wa asilimia 16 kwenye baadhi ya bidhaa msingi kama vile mkate na maziwa, na hali kadhalika kutozwa kwa kodi nyinginezo za magari na vilevile miamala almaarufu transaction ya kifedha.
Huku kiti cha mwenyekiti wa Umoja wa Afrika kikionekana kumwondoa Raila Odinga katika ulingo wa siasa za hapa Kenya, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amechukua hatamu za muungano wa Azimio la Umoja kikamilifu na sasa anaandaa upinzani mkali dhidi ya sera unganifu za serikali ya Rais William Ruto. Katika kikao na wabunge wa upinzani, Kalonzo Musyoka ametoa ilani ya maandamano inayolenga kupinga mapendekezo ya kuongeza kodi kwa mujibu wa mapendekezo ya mswada wa fedha mwaka 2024.
This is a clarion call to the Azimio fraternity and all Kenyans of goodwill that we are ready to exercise our constitutional right under Article 37 of the Constitution of Kenya, that is the right to peaceably assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities.
Miongoni mwa vipengee vinavyojumuisha kodi mpya au ongezeko la ushuru na ambavyo muungano wa Azimio unapinga ni pendekezo la kujumuisha upya kodi ya nyongeza ya thamani kwenye bidhaa za kimsingi kama vile mkate na maziwa, kipengee cha kuongeza kodi ya miamala ya kifedha na pendekezo la kujumuisha upya kodi ya magari ambapo wamiliki watatozwa asilimia 2.5 ya thamani ya magari yao kila mwaka.
Finance Bill 2023 public participation, over 93, 90% of Kenyans, and 98% said no. Then they went on to implement the very unfortunate taxes. And now you know we went to the streets. As a coalition, we are ready to go back to the streets if that is what it takes. And I hope you are bold enough.
Muungano wa Azimio unaonekana kukerwa na serikali ya Rais William Ruto, kwani licha ya mapendekezo ya kamati ya NADCO yaliyotokana na maandamano ya mwaka jana yakiwa bado kuangaziwa, tayari serikali imezindua mchakato wa kuongeza ushuru upya.
NADCO was not a ceasefire process, and it was not a benevolent act or an act of mercy by the KKK government. Azimio called for maandamano after it was clear that KK had no intention of doing what the people wanted. They were certainly going against the wishes of the people. The cost of living has continued going up.
Kero hili la Kenya Kwanza ni mojawapo ya mashinikizo ya kuandaliwa kwa mkutano wa Limuru 3 utakaoleta pamoja takriban vyama 31 vya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Hii ni kulingana na mkanishaji wa mkutano huo Jeremiah Kioni, ambaye pia ndiye katibu mkuu wa chama cha Jubilee.
We are saying that our revolution has started. Hatuna matumaini kwa sababu this is a disaster region regime that we have in place. We start our revolutionary path on Friday and we are starting it. It is actually our homegrown way of maandamano.
Mwenyekiti wa kamati ya fedha bungeni Kimani Kuria ametangaza kufunguliwa kwa mlango wa umma kutoa maoni yao kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2024, mlango utakaofungwa tarehe 28 mwezi huu. Munene Weru, Runinga ya KU.